Ni adhuhuri na wateja wamewasili kwenye mkahawa wa Palette ili kupata mlo wa mchana. Pindi baada ya kuteua sehemu ya kukaa, wahudumu wanafika mezani kunadi mapochopocho ya siku hiyo. Samani ni za kuvutia. Bidhaa kuukuu zimepewa uhai mpya, mfano mapipa ya chuma, masanduku ya mbao, matairi ya zamani na hata cherehani. Orodha ya maankuli ina maelezo ya kawaida na lugha ya ishara, kwani wahudumu wana ulemavu wa kusikia. Hata hivyo, hilo sio tatizo au kikwazo kwa wao kutimiza majukumu yao. Wahudumu wanajitahidi kuwasikiliza wateja na kupokea maelezo ya wakitakacho bila kusita. Baadhi wanawapa darasa la haraka haraka la lugha ya ishara. Wafanyakazi hawa wako chonjo kuhakikisha kuwa kila mteja anapewa sikio na hakosi akitakacho au hata anapomaliza na kuhitaji kulipia chakula. Kipi kilichowafanya wasimamizi wa mkahawa wa Palette kufanya kazi na walio na ulemavu wa kusikia?
Mambo yako sawa, hawa watu wako sawa kabisa, wako kama mimi na wewe, hawana shida yoyote. Ndio tuweze kuwasaidia kujikimu kimaisha. Badala ya ombaomba, ni afadhali umpe kazi. Hawa watu wanasikiza unavyowaambia na wanashika, wana bidii kweli. Huwa saa ile tension imeisha, mambo yakiisha, mnakaa mnatulia, namuita kando, tunazungumza na tunaelewana. Manake hawa watu hawana ulemavu wowote, wana upungufu tu kiasi.
Mandhari haya yanawavutia watu wazima na watoto. Mmiliki wa Palette Cafe aliamua kufuga sungura ili kuwapa watoto nafasi ya kujiburudisha baada ya kula. Baada ya muda, wateja wanaanza kuondoka na wengi wao wamefurahia huduma na mazingira haya ya amani. Ukiwa peke yako ili uweze kufanya kazi za binafsi au kupata muda wa kupiga soga, mahala hapa ndipo. Ni dhahiri kuwa ulemavu sio kikwazo, ukizingatia mafanikio ya wahudumu na nyuso za tabasamu za wateja wa mkahawa wa Palette.